GTN TV ngakihoka haria ukiri ni ugitindithirie kana ni ugitindirie thayu kunyita ugeni ni undu wa mohoro cararuku thaa ici ari ni thaa 1 cia hwaini, na no ukorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Twĩre ũrerorera ũrĩ mwena ũrĩkũ. Ngũnyita ũgeni na rĩtwa rĩakwa nĩ Snyder Chege. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũhithũria kũna atĩ thirikari nĩ yeheretie na kũnyihia bithi harĩ mathukuru ma university hamwe na mathukuru ma secondary. Maya mokĩte rĩrĩ ndereti ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande cigimaini na nyongerera ya bithi kũrĩ mathukuru rĩrĩ nake Deputy President athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩhotori wa thirikari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ ciana ciothe na kũrĩ Akenya othe guothe bũrũri-inĩ.
Mambo ya elimu, kumekuwa na mjadala maneno ya elimu, na juzi watu wengi walikuwa wanasema hawajui msimamo wa serikali mambo ya elimu. Nataka nitangaze ya kwamba serikali haitapunguza pesa ya elimu ya msingi ambaye ni elimu ya bure. Lazima tuendelee kufadhili elimu ya bure ambayo tulianzisha wakati wa Rais Kibaki. Lazima tuendelee kupeana pesa ya kufundisha watoto wetu katika program ya elimu ya bure. Kidogo tu. Vile vile katika shule ama vyuo vyetu vikuu, vile mmesikia ya kwamba tunaendelea kuboresha hiyo program. Molo hoi, Molo hoi. Wacha nirudie hapo kwa masomo kwa sababu ni muhimu. Si nirudie mambo ya masomo hapo. Nimesema kitu ya kwanza, serikali itaendelea kufadhili na kutoa pesa za kutosha za kuhakikisha ya kwamba masomo katika shule za msingi yamebakia kuwa ya bure vile imekuwa tangu wakati wa Mzee Mwai Kibaki. Lakini vile vile tunajua ya kwamba wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamekuwa na matatizo ya maneno ya karo, na ndio tumetangaza kutoka jana ya kwamba karo katika vyuo vikuu itapunguzwa kwa asilimia 40 ya pesa ambayo inatolewa sasa hivi. Na sio hiyo peke yake, ile pesa ambayo serikali ilikuwa inatoa kwa vyuo vikuu kupitia HELB ama Higher Education Loans Board, tumeongeza pesa ambayo tulikuwa tumetoa last year ilikuwa 36 billion. Mwaka huu tumeongeza bilioni nyingine 5. We are going to release 41 billion shillings ili kufadhili wanafunzi wetu wa vyuo vikuu. Mungetaka tuendelee na hiyo mambo ya elimu? Tuongeze pesa ya elimu kwa shule zetu za sekondari, kwa vyuo vyetu vikuu. Tuendelee tusiendelee jameni?